Kwamba polisi huko Busia wanachunguza kisa cha wasichana wawili kuvamiwa na kunajisiwa Jumamosi usiku katika kijiji cha Bukhungu, eneo bunge la Funyula.
Na inaarifiwa wawili hao walifanyiwa kitendo hicho cha kinyama na majambazi walivamia nyumba walimokuwa.
Majambazi hao pia waliiba mali.
Makori Ongechi anatupasha zaidi kwenye taarifa ifuatayo.
Ni tukio lililotokea majira ya saa 7 usiku wa kuamkia Jumamosi. Wasichana watatu wenye umri wa miaka 13, 14 na 19 waliokuwa katika nyumba hii ya nyanya yao wakiwa wamelala walivamiwa na majambazi watatu ambao waliwatishia na kisha kuwanajisi wawili miongoni mwao. Makovu ya uhayawani huo sasa yakiwaandama wasichana hawa ambao bado hawajasadiki lile lililowakumba.
Kufika sitting room akaanza kunitoa manguo, nikajaribu kujizuia lakini nilishindwa. Akatoa na akaniambia nilale chini.
Inaarifiwa majambazi hao waliwahangaisha watoto hao na kuwalazimisha kuonyesha zilipofichwa pesa za nyanya yao ambayo wakati wa tukio hakuwa nyumbani. Mbali na kuwabaka wasichana hao, majambazi hao waliiba na kutoweka na bidhaa tofauti zikiwemo runinga na vifaa vingine vya elektroniki na kuwatishia wasichana hao kwamba wangerejea tena.
Sasa mara hiyo walikuja wakiuliza watoto mwenyewe ameenda wapi, wakisema hayuko, wanasema tulikuwa tunamtaka yeye. Kwa hiyo wakishamaliza hiyo kazi yao, wakishabeba vitu nyingi kabisa na wakwambia tunaenda, na umwambie ni yeye tunataka, bado tutarudi. Na akienda kama tukija kama hayuko, tupate amewachia pesa.
Na huku ikibainika kwamba wenyeji wa mji huu na hasa vijana wakubwa walikuwa wamekesha mazishini wakati majambazi hao walivamia nyumbani kwao. Naibu wa chifu wa eneo hili Petronila Auma sasa anaonya dhidi ya visa vya kuhepa nyumbani usiku, kwani anasema hatua hiyo huwapa wahalifu fursa ya kuiba.
Kuja kwa boma la mtu na apate ya kwamba kweli hakuna watu kwa maboma ama kuna watoto wachache na huko kuna kelele, obviously anajua ninaweza kutenda yale ninaweza kutenda, ninataka kutenda na hakuna mtu atajua karibu.
Wasichana walioathirika wametibiwa katika hospitali ya Bobori eneo la Funyula. Washukiwa bado hawajakamatwa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.